Hatua hiyo inaashiria mabadiliko makubwa katika sera ya biashara ya Marekani inayolenga kile Trump anachokielezea kama kutendeana usawa. Lesotho, taifa dogo la kusini mwa Afrika ambalo linaweza kukabiliwa na ushuru wa juu kama asilimia 50 kwa bidhaa zinazouzwa Marekani. Wakati ushuru huo kwa sasa umesitishwa katika kipindi cha mashauriano cha miezi 3, wasiwasi unaongezeka kuhusu kuzorota kwa uchumi kwa muda mrefu. Trump amesema nchi yake itaweka ushuru kwa nchi takriban 200 zikiwemo za Afrika, huku akidai kusitishwa kwa misaada kuna kusudia kufungua njia mpya za kiuchumi.
Been pretty busy.
Kwa maana hiyo tumefunga kanuni za USAID ili kuondoa upotevu, ulaghai na unyanyasaji ambao ulikuwa ni ubadhirifu mkubwa, na tunafanya kazi bila kuchoka kutengeneza fursa mpya za uchumi zinazohusisha Marekani na mataifa mengi ya Afrika. Kuna uwezekano mkubwa wa uchumi barani Afrika kama maeneo mengine machache kwa njia nyingi.
I appreciate it very much. I appreciate it.
Waziri wa biashara wa Marekani Howard Lutnick ameunga mkono hatua hiyo akisema rais anapanga kushughulikia mataifa madogo kwa njia anayoamini inafaa zaidi. Mkurugenzi wa shirika la biashara duniani WTO Ngozi Okonjo-Iweala ametoa wito kwa nchi za Afrika kusamehewa ushuru unaopendekezwa ili kunusuru uchumi wake. Wakati kipindi cha mashauriano kinapoendelea, nchi zote za Afrika zilizoathiriwa na mashirika ya biashara ya kimataifa yanatoa wito wa mazungumzo. Mataifa mengi ya Afrika yanahamasisha kuepusha wimbi jipya la kuyumba kwa uchumi, hususa hali dhaifu inayotegemea mauzo ya nje. Mimi ni Dorothy Gabo, UFM.
UFM. Kutoka